Wapendwa wasikilizaji wa TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo ya Jumapili ya tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2025, ambayo ni Dominika ya tatu ya mwaka C wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Nehemia sura ya 8 aya ya kwanza hadi ya 4a, ya 5 hadi ya 6 na aya ya 9 hadi ya 10. Zaburi ya 19 aya ya 7 hadi ya 9 na ya 14. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 12 hadi ya 30. Somo letu la Injili linatoka Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 4 na sura ya 4 aya ya 14 hadi ya 21. Karibuni tusikilize Injili. Kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kwa waliotuhadithia, wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo tangu mwanzo, kuandikia kwa utaratibu Theofilo mtukufu, upate kujua katika mambo yale uliyofundishwa. Wakati ule Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwahubiria, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Neno la Bwana. Tafakari. Wapendwa, ujumbe wa neno la Mungu leo hii ni kwamba Yesu ndiye ukamilifu wa mambo yote na msaada kwa wanadamu. Katika somo la kwanza tunamuona Ezra anasoma Torati kwa Waisraeli waliokuwa wamerejea kutoka uhamishoni. Kwa tendo hili Waisraeli wanaanza upya agano lao na Mungu ambalo walilivunja walipomwasi pindi walipokuwa uhamishoni. Ezra anapowasomea Torati, wanainua mikono yao, kisha wanainamisha vichwa vyao kumsujudia Bwana kifudifudi. Hii ni kuonyesha kwamba wameyafahamu na kuyaelewa yaliyosomwa na wamegundua kwamba Torati ndiyo msingi wa taifa lao jipya. Wapendwa katika Kristo, somo letu la pili la Dominika ya leo linatufundisha kwamba hakuna mtu yeyote au kitu chochote ambacho kipo kwa bahati mbaya. Tunaeleza kwamba mwili ni mmoja, lakini una viungo vingi, na viungo vyote kila kimoja kina kazi yake ambayo huchangia katika kuujenga mwili huo. Katika maisha yetu hapa duniani, kutokana na changamoto mbalimbali, huwa mara nyingi tunakata tamaa na kujiona kwamba hatuna maana yoyote katika jamii tunamoishi. Leo Yesu anatueleza kuwa hakuna aliyeumbwa kwa bahati mbaya, bali kila mmoja ana mchango wake ambao hauwezi kupatikana kwa mwingine.
Hivyo kukata tamaa na kujidharau ni kumkosea Mungu aliyetuumba. Wapendwa, kwa ubatizo waamini wote ni viungo vyenye karama mbalimbali zenye kujenga mwili mmoja wa Bwana wetu Yesu Kristo. Karama zote ni kwa ajili ya manufaa ya huu mwili mmoja wa Yesu Kristo ambaye ndiye dira ya maisha yetu ya kuelekea utakatifu. Wapendwa katika Kristo, katika somo la Injili Luka anaeleza kwamba Yesu ni Masiha aliyetabiriwa na nabii Isaya. Yesu mwenyewe amejitambulishwa kuwa amekuja kutekeleza yaliyotabiriwa. Tunamwona Yesu anakwenda Nazareti alipolelewa, na siku ya Sabato anaingia katika sinagogi na anapewa chuo cha nabii Isaya na anasoma mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena, kuwatangazia walio vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Rejea Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 18 hadi ya 19. Wapendwa katika Kristo, yote haya yanaonyesha Yesu ndio utimilifu wa yote yaliyotabiriwa na yeye mwenyewe ndiye mtekelezaji wa hayo yote. Hapa tunajifunza kwamba daima Yesu ndiye mtetezi katika changamoto zetu na ndiye mwenyewe awezaye kufungua yaliyofungwa, kuwaokoa wanaoteseka na kurudisha matumaini kwa waliokata tamaa. Mwisho wapendwa, nimalizie tafakari hii kwa kusema kwamba daima Yesu awe ndiye dira na taa katika maisha yetu ya kutafuta utakatifu. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Thomas Msuya kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.